Za baadaye tutakuwa tunakujuza kindakindaki. Tukiachana na hayo, mauaji ya mwalimu Albert Ojwang yanaendelea kuvutia hisia kutoka kwa viongozi na Wakenya mbalimbali. Mbunge wa Turkana Kaskazini Nabuin Ekwom ametaka wahusika wakuu watakaopatikana kuchukuliwa hatua za kisheria. Aidha, ametoa wito kwa uongozi katika idara ya polisi kutoingilia kati uchunguzi huo unaoendelea na shirika la IPOA, wakati uchunguzi ukionyesha wazi kuwa wao ndio waliohusika na mauaji hayo.
Now that the case is being handled by IPOA, and which is clear that it is the police who are involved in the killing of Albert Ojwang, let's have the report from IPOA. And I want to ask the president, our beloved president, William Ruto, once that report is out, irrespective of which position anybody accused in that report holds, let's have heads roll. That will be a lesson to our security people. We've seen blatant disregard of the laws and the Constitution of Kenya. So this should be a lesson. And the president has put in the statement before that he's not happy with this, and follow that with actions, so that anybody mentioned having participated in the killing of Albert Ojwang should face the full force of the law.
Visa vya ulawiti na ubakaji.